Yes, mambo vipi? Mambo ni freshi sana. E bwana, shirika la habari la dunia CNN. Aha, nafikiri tunapozungumzia CNN tunazungumzia shirika linalohusika na masuala ya habari ama kituo cha television kinachohusika na masuala ya kutoa habari na taarifa mbalimbali za kidunia. Hakuna asiyefahamu CNN popote pale duniani. So CNN bwana, kuna tukio ambalo limetokea ambalo lilifanyika wakawa wanamhoji Harmonize. Aha. Bwana, ni kuwa ni kitu kikubwa sana kutokea kwa Harmonize kwa sababu sio rahisi kuhojiwa na CNN. Kwa Tanzania hapa hatujajua ni nani kama aliwahi kuhojiwa na CNN, haijawahi kutokea. Otherwise kwa BBC huwa inatokea sana, lakini kwa Harmonize kuhojiwa na shirika la habari CNN imekuwa ni surprise kubwa sana kuwahi kutokea Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Na alihojiwa kuhusiana na suala lake la mziki na kufanya kolabo na wasanii wa Marekani ambapo alihusishwa na namna ama uvumi kuhusiana na kufanya kolabo na Chris Brown, umeona, na pia ngoma yake kuweza kusikilizwa pale nchini Marekani. Kwa kuna maswali kadha wa kadha alikuwa anahojiwa na shirika hilo la habari la CNN. Hii imekuwa ni kubwa, ni habari kubwa sana na imekuwa ni yes, ni namna fulani hivi ambapo inampatia yes umaarufu zaidi Harmonize kutoka pande zote za dunia. Kuhojiwa na CNN bwana, sio mchezo kiukweli, sio mchezo na sio rahisi kabisa. So this time Harmonize amepata shavu, amepata neema ya kuweza kuhojiwa na shirika la habari la dunia, maanake ile ni dunia nzima wanakutizama. So Harmonize, big up sana, Konde Boy, Konde Gang, big up sana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, ni muda wako wa kusubscribe sasa. Yes, usisite kusubscribe now. Okay, yes, bye bye.